Professor Howard Gardner wa Chuo Kikuu cha Harvard mwaka 1983 alikuja na nadharia ya akili nyingi, yaani Theory of Multiple Intelligence, ambayo inasema watu tuna akili tofauti tofauti na kuvunja mtazamo wa miaka mingi ambao unatukuza watu wenye uwezo mkubwa wa kitaaluma kuwa ndio wenye akili. Nadharia hii inataja makundi 9 ya watu wenye akili duniani na nadharia ambayo imekuwa msaada katika kutambua makundi ya watu wenye vipaji mbalimbali. Leo nitazungumzia makundi manne ya watu wenye vipaji kwa kutumia nadharia hii ya multiple intelligence. Kundi la kwanza linaitwa Linguistic Talented People. Watu wa kundi hili wanakuwa na uwezo mkubwa katika kuongea kwa ufasaha, kujenga hoja na kutetea hoja zao. Ni wazuri katika midahalo, kusimulia na kuandika. Kwa kiasi kikubwa watu wa kundi hili wanakuwa ni wanasheria, walimu, wanahabari, wanasiasa pamoja na viongozi wa dini. Miongoni mwa watu mashuhuri ambao wapo katika kundi hili ni pamoja na Eric James Shigongo, mwandishi wa vitabu mbalimbali nchini Tanzania, pamoja na hayati Profesa Chinua Achebe ambaye amesifika kwa kazi nyingi za uandishi. Kundi la pili linaitwa Musical Talented People. Watu wa kundi hili wanapenda kuimba na wanakuwa na sauti nzuri, wanapenda kuchezea ala za muziki, wana uwezo wa kutunga nyimbo. Watu wa kundi hili wanaangukia katika kuimba muziki wa kidunia, na kwa wenzetu wa Kristu wanaimba nyimbo za Mungu, gospel songs. Kwa Waislamu wanakuwa wasomaji wazuri wa Quran pamoja na nashdi. Watu mashuhuri ambao wanaangukia katika kundi hili ni pamoja na wasanii Jay-Z, Alikiba, Diamond Platnumz na wanamuziki wa nyimbo za Injili kama vile Bahati Bukuku. Na kwa upande wa watu ambao wako vizuri katika kusoma Quran anaingia Sheikh Abdurrahman Sudaisi. Kundi la tatu linaitwa Bodily Kinetic Talented People. Watu wa kundi hili wanakuwa na uwezo mkubwa wa kutumia viungo vyao kutatua changamoto zilizopo. Wanakuwa ni wazuri katika kutumia mikono yao, yaani katika kufanya kazi za mikono wanakuwa ni wazuri mno. Katika kundi hili wanaingia wanamichezo, wakulima, wajenzi, wanasarakasi, mafundi gereji na watu wengineo. Watu mashuhuri ambao wapo katika kundi hili tunaweza tukamtaja Arnold Schwarzenegger, bodybuilder ama mtunisha misuli mashuhuri duniani kote. Vile vile kuna wachezaji wa mpira kama vile Cristiano Ronaldo. Kundi la nne linaitwa Visual Spatial Talented People. Watu hawa wanakuwa na uwezo mkubwa katika mambo ya kubuni picha ya kitu kichwani na kuweka kwenye karatasi na kutengeneza majumba, madaraja, mitindo ya mavazi. Wana uwezo wa kukumbuka picha, kutafsiri michoro. Mara nyingi watu wa kundi hili wanakuwa ni wahandisi, wasanifu wa majengo, wana mitindo, wachoraji na watu maarufu ambao wanaangukia katika kundi hili ni pamoja na mchoraji mashuhuri katika nchi ya Tanzania, naye si mwingine ni Masudi Kipanya. Ndugu mtazamaji wa Madiva TV, naomba ucomment, ulike pamoja na kushare. Naomba ucomment mpaka katika makundi haya manne ambayo nimeyataja, wewe upo katika kundi gani? Na vile vile usikose kushare kwa watu wengine ili waweze kupata hii elimu muhimu kuhusiana na masuala ya vipaji. Asanteni sana.